Nipe tu masikio uone vile dunia ilikuwa imekufa, vile wewe unakuya iponya, wewe unakuya ifufua. Leo madini, ile dini kubwa ya maadui wa imani, maadui ya wanadamu na Mungu, ile dini kubwa walitaya baba na mama. Saa hii bako natangaza, bameproklame hii ni mwezi ya marehemu. Ni bongo, ni kweli? Sasa tuulizane, hii mwezi ikiwa ya marehemu, hapo bako wapi? Manake sai haba existeni ba marehemu. Kubapona umekuya fufuka. Jua huko marehemu tena. Hauko marehemu tena. Fami, nyimbo za zinavuma kule sai ni zingine zingine. Kaburi ni mwanzo, ae, ni mwanzo, ni mwanzo, kaburi ni mwanzo wa ufalme wa shetani. Nyinyi mnasikia gani? Basi kaburi inaweza kuwa mwanzo wa ufalme wa Mungu. Basi ni wa ufalme wa kuzimu. Njoo kweli ile bana badanganyaka na wamama wataliali lia nitaenda mwenyewe. Na wababa wataliali lia nitaenda mwenye. Kaburi ni mwanzo, ae, ni mwanzo, ni mwanzo, kaburi ni mwanzo wa ufalme wa kuzimu. Njoo kweli ile. Lakini kwa masikio ya wajinga wanasikia ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni, kaburi inaweza kuwa mwanzo wa ufalme wa mbinguni. Mungu aliyeniita, aliyetufia msalabani, akashinda mauti, yule amekuja kufariji na kuondolea huzuni, amesema utaishi hapa duniani kama mbinguni, sio makaburini. Bongo, duniani kama mbinguni. Eti mwezi wa 11 ni mwezi ya marehemu. Maanake ukiwaona wote na misalaba ni wa marehemu, hawa exist, ni mizimu iko natembea. Juu kama ni mwezi ya marehemu, wazima wataenda wapi? Najua habari Bwana alikuwa anakufichia, amesema itakuwa inafika tarehe 1 mwezi wa 11, kabla dunia mzima bakwa ba marehemu, sisi tunaruka mwaka. Tunaruka mwaka. Tuliruka, na leo Bwana anataka tukonfirme kama tumeruka mwaka. Tumeruka mwaka. Mungu hapa familia yangu. Na Bwana akaniambia hii mwaka ni ya furaha na utajiri wako. Furaha na utajiri wako. Furaha na utajiri wako. Furaha na utajiri wako. Nataka uruke tu mara tatu, seme naruka mwaka. Tena naruka mwaka. Tena naruka. Kelele za bonane. Bonane. Mupe sango mwambie nimeruka mwaka tayari. Famie sikia kwa nini Bwana simama kwanza Bwana. Kwa nini amekurusha mwaka mapema? Dunia mzima inajua mwezi wa 11 na wa 12 aksidansi na kuwaka mingi sana. Ni bongo, ni kweli? Sasa bakisema hii ni mwaka ya hii ni mwaka, hii ni mwezi ya nani? Ya marehemu. Mwezi wa marehemu. Na kuna mtu walimkataka shingo Beni na angali anapenda maisha. Wakimuita hii mwezi atakuwa atakuacha na wewe. Atakuacha. Kuya hapa mafi. Kuya. Nyota na wewe kuya. Simama hapa. Na weka bebe kangu kuya. Simama hapa. Simama hapa. Johnny kuya. Johnny uko bebe. Dido Kanyankore na we nani kumkuye nye batatu. Kanyankore simama hapa. Dido kuya. Simama hapa. Kakiana na we pale kumwanzo. Mumewaona? Sipozoba ni ba marie.
Mbona mnanitoka? Mbona mnanitoka? Kisha huyu anakufa. Wewe nyuma drapo maana yake umekufa. Simama pale. Sawa? Una ni tajiri sana, ameruka na avyo inaanguka, naye anakufa. Kwenda pale nyuma. Sawa? Huyu naye boss, kama ni president de la République, coup d'etat papa anamuua na anakufa. Mko hapa? Kisha munifuate bien, hakuna misaa hapa. Pepo inaanza, zinaanza lia. Kisha kunatokea gange moya anatoka biashara, anatoka Dubai, anavene kuya hapa Mganza, kuya. Anaona bamomi. Jiulize, eske hii miaka mtu anaweza kuwa mjane? Bale banaleta miaka miezi ya marehemu, njo banakulaba bwana watu, jua bao wake babakie na babibi ya watu. Munisikia mzuri wale babandi. Huyu kutembea tu anaona boro ya mokonzi. Ikicheka anaona mwanya kidogo hivi, anaregea. Anasema mara hiyo nisipokuoa ndadaye. Huyu anaitika, mshike kumabega hapo. Anakuwa sheri wake. Sawa? Mfuate bila misaa. Juu saa hii shetani kaleso imeshuka. Kuya hapa wana na limeti. Mwingine mtoto wa bosi anatoka soma Etats-Unis, kukuya anaona kiangara cha noir américain. Anaregea anasema nahwa. Kama sikuoe ndafanya gere naenda anza vita mpori. Una anaregea anasema sawa sheri, shika mabega. Na we regea tu. Familia Mungu hapa hakuna vya kuongea. Kuna himwe na kwa na haya hapa ndio inataanzia. Familia Mungu hapa bwana. Mwingine naye kijana moya anatoka kusomea Londres, anglais mrefu mrefu. Anglais mrefu mrefu. Mwenye magenzi kuya. Hayu hata Kiswahili ni how are you? I love you. Will you marry me? Una anasema yes sir. Anaregea. Shika mabega. Na we regea. Kisha Vatican inatuma cardinal. Sawa? Cardinal anakuya. Kuya we. Ako hapa mubazilike. Ako na pana misa, huu ni mwezi wa marehemu. Marehemu yafaa nao warudie. Na bashirika ame. Kanyankore naye amemuita narudi. Na anakuya alikuwaka general. Iko na armema yote. Kufika visite bibi yake anakutana muko kajene. Atakafanya nini? Si anakaniga, anakatupa pembeni anabakia ku bibi yake. Ndio mnaona bi Marina bi femme de nuit. Hii ndio mwezi yenye Baroma wanavitaka kudunia. Hii ndio mwezi na mwenye ayalalaka na mari de nuit ama femme de nuit. Ndio mwezi batalala navyo. Ndio mwezi banabiletaka. Ndio maana Mungu amenihamishia kulaki. Ambia jirani, mimi ndio mwenye ile kazi. Mbona nitoka familia yangu? Ndio mtaenda angalia bibi moya anafiwa na babwana tatu. Mnaweza kuna libabe, kumbe ni bongo. Kardinale ndio anaitaka kuya uwa babwana watu. Mnaelewa kitu? Wa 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 wa. Inueni mioyo.
Hii ni mwezi ya marehemu. Marehemu naye anarudia. Maka yenyewe mtaishi maisha marefu sana. Sasa uone huyu, simama tu pembeni yake kapeti hapo. Muone huyu na huyu. Amerudia. Sasa hii mwezi ya marehemu, huyu akikuya, sasa tafuna huyu tu kumaliza. Kila mtu atafute sadaka ya marehemu. Ukileta sadaka tutakufanyia misa. Walioenda nao wafurahi. Sasa hii familia ni ya babosi. Hizo zote ni za babosi. Banabebea kardinal sadaka. Na sisi tunataka maombi ya marehemu. Na nafai kantasio walineti anakui. Na kumbe ye babake alikuwa premier ministre. Ako na nguvu na kwa garde mingi, alikufaka na baine mugari siku alikuwa anafanya lwenge, amekuya nao. Aka kabatu kataishi aye. Na kama.